Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Malafyale, mambo vipi?
Kwema ndugu yangu.
Nzima.
Za kitambo.
Mbona furahi?
Nimefurahi kukuona. Ya kitambo sana kimepita, nafurahi Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kuona uso wako mrembo leo hii.
Sawa, mambo yasiwe mengi. Update za mitandaoni, tumesikiliza press ya Simba leo, amezungumza meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally kuhusiana na mipango ya klabu ya Simba kuelekea Simba Day. Viingilio umeviona?
Ya, nimevitizama.
Wazee wa Nongo wanakuambia wale wa 3,000, wa 5,000 vipi hali yao? Pengine labda watu wanajaji sana kulingana na kiingilio cha kwanza ambacho Simba amekiweka kiasi cha shilingi 7,000 mpaka 20,000 kwa VIPB. Kwako pengine hii imekaaje?
Well, binafsi naweza nikawa na mtazamo tofauti sana na vitu ambavyo wengine wanaviwaza. Nafikiri ifikie muda sasa tutengeneze standard ya watu kuiona burudani ya wachezaji ambao wanapokea pesa nyingi sana. Nafikiri kama kuna sehemu ambayo tumechelewa ni sisi kuanza kuweka viingilio ambavyo vinamata. Kwa sababu ukiangalia Kaina kwenye hizi clubs ambazo zinaweka hivi viingilio, let's say kuna watu wanachukua milioni 15 minimum, tuseme tu kuna mtu anachukua milioni 15 Kama mshahara, na hapo yani bonus tutoe, marupurupu tutoe, hizo milioni 15 zinapatikana vipi?
Kama mshahara. Tofauti.
Kwenye club kuna aina za income ama vyanzo vya mapato vya club, ambapo ndo utakuja kwenye mauzo ya jezi, utakuja kwenye gate collection, gate collection ambao ndo viingilio hivyo, afu ndo utakuja na sponsors ambao watakuja. Sasa kama tumeshapata kwa sponsors ambao tunajua klabu ya Simba iko nao, kama tuna uhakika wa kuuza jezi, sasa hivi ni hatua nyingine ya kwenda kwenye sehemu ambayo ni ya tatu, kwenye gate collection ambao tunategemea Watanzania wanatakiwa kuchangia kulipa ama kuendesha klabu hii.
Sawa.
Isiwe ni ile kwamba mimi ni mwanachama au shabiki wa timu fulani afu naishia nje nje. Changia kuwa sehemu ya mabadiliko yako ya ama mabadiliko ya klabu yako. Yaani ni kama vile ambavyo Mtanzania unalipa kodi. Ndio hiyo kwenye kuchangia kwenye gate collection. Mimi nafikiri hata angeamua kusema inatakiwa kuwa 10,000, inatakiwa kwa hivyo, kwa sababu kwanza imetangazwa mapema. Unapewa room ya wewe kujiandaa. Hata kusema sasa hivi uanze kumeki 700 700 au 500 500 mpaka Simba Day, inawezekana ukawa umeipata hiyo pesa. Kwa nafikiri tu ni ile Watanzania kuamua kusupport timu yao, kuendelea kuingiza pesa kupitia gate collection ama viingilio vya milangoni.
Sawa, watu walikuwa wanauliza sana utofauti wa Simba ama thamani ya Simba kuwapa wale ambao wamekuwa mara nyingi wameipambania nembo ya Simba, haswa wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu zaidi. Tuliona hiyo ilijajua sana kwa John Raphael Bocco ambaye sasa hivi yupo JKT. Watu wakasema kwamba pengine walitegemea Simba afanye namna ambayo kama ya kwenda kumuaga nyota huyu ambaye amefanya mazuri na amekaa kitambo kirefu zaidi kwenye klabu ya Simba. Lakini kwa Jonas Mkude ambaye yeye naye licha ya kutoka Simba kuelekea ndani ya kikosi cha Young Africa, wapinzani wakubwa, Ahmed amezungumza leo kutakuwa na utaratibu pia wa kuagwa kwa nyota wao hao. Wanasema haina maana, wapo ambao wanazungumza hivyo, unajua maoni mtandaoni. Lakini pia kwako wewe Raymond, unalionaje hili jambo? Pengine Simba wanafanya mpango sahihi wa kuenda kuwapa thamani wachezaji wao hawa?
Kuna kauli ambayo wazungu wanapenda kuitumia, wanasema it's better late than never. Yaani bora uchelewe kuliko usifanye kabisa, kwa sababu we all know kwa alichokifanya John Bocco ndani ya klabu ya Simba, he deserves kuheshimiwa sana, anatakiwa kupewa respect kubwa sana. Alichokifanya Mohamed Hussein ni kikubwa sana ndani ya klabu ya Simba, misimu zaidi ya 10 upo katika consistency ya juu sana. Tunaona juzi kati tu hapa Manchester United na David De Gea, wao pia waliokuondoka katika good terms, lakini kulikuwa kuna mchezo wa kirafiki ambao inasemekana uliandaliwa maalum kwa ajili tu ya kuweza kwa United kuweza kumuaga David De Gea. Kwa nafikiri klabu ya Simba ni kitu cha msingi japo imechelewa, na kulikuwa kuna sintofahamu nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao. Kulikuwa kama John Bocco mara anashambuliwa na Ahmed Ally, kuna watu wakawa wanagusanisha nyaya, lakini so far nafikiri Simba amekuja kufanya maamuzi sahihi. Wachezaji ambao wamehudumu kwa asilimia kubwa na hukuwa na matatizo nayo. Ulikuwa ni ngumu sana kusikia John Bocco ana kesi na klabu ya Simba. Mohamed Hussein vivyo hivyo. Kwa nafikiri wanatakiwa kupewa heshima ya kile ambacho wamekitoa, ili sasa kuwa kama inspirational kwa wachezaji ambao wako ndani ya klabu ya Simba kwamba ukifanya mema Kwa ukubwa ambao sisi tunautaka, basi sisi tutakuheshimisha kwa kufanya kitu fulani. Tunaona wenzetu huko nje wanaenda mbali mpaka unakuta kwenye kama una uwanja, eneo moja la uwanja wako unampa labda John Raphael Bocco stand, yani ile eneo jukwaa moja nalipa jina hilo. Lakini kwa upande wetu nafikiri bado hatujafikia hivyo. Kwa wao kumheshimisha kwa kumwaga rasmi ndani ya Simba Day ambao ndo kilele cha siku ya Simba ambao mataifa mengi yatakuwa yanaiangalia hiyo siku Simba. Nafikiri it's a good choice, japo walichelewa kidogo.
Sawa. Binafsi nilivyoona picha ambazo zimevujishwa na za jezi ya Simba, nilidhani pengine labda ni upinzani ama ule upinzani wa vilabu na klabu, kwa sababu niliona Yanga wamefanya utambulisho wa jezi yao, lakini Simba hawakutambulisha bado jezi yao. Kwa hiyo pengine mara nyingi tunaona inatokea hivyo, kama pengine mtu anapata tetesi za jezi ya mwenzie. Ahmed amelijibia hili, lakini namna alivyojibu kama uzi ule ndo ule ule wa Simba, lakini yeye amejaji kwamba location iliyopigiwa picha ya jezi ndo haikuwa sahihi. Kwako kama ndo jezi ya Simba, unaipa asilimia ngapi mwaka huu ama msimu huu katika designer wao?
Well, nafikiri klabu ya Simba imekuwa behind kwa klabu ya Yanga kwa almost misimu minne sasa kwenye utengenezaji wa jezi. Wamekuwa wakijaribu ku step up, wamekuwa wanajaribu kutoka kuwa bora kuliko jana, of which ndo kitu ambacho nakiona sasa kwenye jezi hiyo. Lakini kitu ambacho mimi kinanifikirisha Kaina ndani ya klabu ya Simba, kwa nini ni rahisi sana kupata jezi zao zikiwa leaked?
Kwa maana
Yaani kwa nini jezi zao zina leak kabla ya utambulisho wao?
hawana ulinzi wa kutosha.
Kaina, msimu uliopita Simba jezi zao zililiki mapema kabla hata hajaenda kutambulisha. Nafikiri ilikuwa ni Ngorongoro, sijui alikuwa ameenda Serengeti, kuna sehemu alikuwa ameenda kutambulisha, lakini jezi sisi tulikuwa nazo tayari. Kwa nini jezi zao zina leak kabla? Na kwenye biashara Kaina, nikwambie watu wananunua out of curiosity kwamba hii itakuwaje, ndo mtu unakuta ameenda kununua jezi. Lakini so far sasa hivi jezi zishavuja na Simba ndo imepanga kwenda kuzitambulisha hizo jezi. Unafikiri watu ambao walitaka wakaione jezi ile kwa mara ya kwanza watakuwa excited kama ambavyo tayari wameshaiona hivi sasa? Itakiwa iwe ni surprise. Kwa nafikiri kama kuna eneo ambalo klabu ya Simba inatakiwa kulitight ni kuhakikisha jezi zao hazivuji kabla ya kuzitambulisha, kwa sababu inapoteza ama inapunguza thamani ya watu kuwa ile na shauku ya kutaka kukiona. Unajua Wabongo wanamsema, wanasema kipya kinyemi. Sasa tayari tushaziona hizo jezi, kwa hiyo kilichobaki ni kununua. Kwa hiyo ile curiosity ya kutaka kuwa wa kwanza kulipia sehemu ambayo Simba aliweka viingilio kwamba kuiona inalipiwa ili izinduliwe, tayari inaenda kuharibu soko lao. Kwa hiyo nafikiri kama kuna loose ends wanatakiwa kuzitighten na kuhakikisha wanakuwa makini sana kwenye deal zao, haswa kwenye kutambulisha jezi, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili jezi za klabu ya Simba inavuja. Yanga alikuwa na taratibu hizo hizo na jezi zinavuja vuja, lakini so far kwenye hii misimu miwili mitatu tunaona wamekuwa very good kwenye kuhide jezi yao mpaka siku ambayo wanaitambulisha ndio unakuja kuona jezi ya wananchi. Kwa nafikiri Simba wanatakiwa kurekebisha eneo hilo.
Wazee wa Nongo wanakuambia ile ya pre-season ndio bora ingekuwa ya msimu.
So wazee wanaongwa,
Hadi wewe.
binafsi naamini for the past 5 seasons jezi kali ya Simba ni ile ya pre-season.
Kwa ina maana kama ikiwa jezi hii ni kweli ndio ya Simba ya msimu, kwa hiyo ile jezi ya pre-season ni kali kuliko hii.
Binafsi naamini jezi ya pre-season sio kali tu kuliko hiyo walioitambulisha Simba, ambayo haijaitambulisha bado, ambayo imevuja.
Imevuja.
Ile jezi ambayo Simba ameenda nayo pre-season ni jezi kali kuliko jezi zote Tanzania. Sio Simba tu, ambazo zimetambulishwa na ambazo zitatambulishwa kwa kipindi hichi, ile jezi ndio ilikuwa kali.
Ambazo zimetambulishwa msimu huu kwa kipindi hii.
Lakini so far tunaona wameamua kwenda na option ya tofauti, wameamua kuja na jezi zingine ambazo ukiziangalia, japo tutasubiri photoshoot, tunajua photoshoot ni photoshoot, lakini mimi binafsi naamini ile ya pre-season ilikuwa na texture nzuri na muonekano mzuri. Kuna muda unasema okay, hapa ndo klabu ya Simba ambapo inatakiwa kuwepo, lakini ndo so far wameamua kwamba ile ni ya pre-season, wamekuja na hii ambayo ndo kwa ajili ya ligi msimu.
Imepigwa chooni tu ile.
Inawezekana pia kamera iliyotumika, unajua, au inawezekana pia aliyepiga picha alikuwa ni mtu wa Nongwa anataka kuishusha thamani.
Wewe unaamini Yanga wanahusika kwenye hili?
Kuna kauli wanasema if you don't have facts au proof to support your ideas or your thoughts, usizungumze. Mimi sina hivyo vitu, kwa hiyo nafikiri sitazungumza, lakini so far naamini klabu ya Simba inatakiwa kufanya bora sana kuhakikisha jezi zao hazivuji, kwa sababu kama wenzao wameweza, kwani wao wanashindwa? Yanga alijifunza transformation kutoka kwa Simba. Kwa nini Simba asijifunze?
Kubana jezi zake zisivuje kama ambavyo Yanga anabana. Kwa hiyo penye kizuri kutoka kwa mtani wako wa jadi, iga.
Sawa. Ray, tumalize na sakata la Clement Mzize. Yupo Young Africa bado, lakini wapo ambao wengi wanasema pengine haikuwa sahihi kwake Mzize kuendelea kusalia ndani ya Yanga kwa kutokana na tetesi nyingi zilivuja hapa kati kutakiwa na vilabu mbalimbali haswa vya kimataifa. Kwako wewe namna ambavyo Mzize amejibu, yeye anakuambia bado yupo Yanga na ataendelea kubaki Yanga. Kama ikitokea ataondoka basi ataondoka. Kwa wale ambao wanaendelea kumlaumu kwa nini amekubali kusalia Young Africa na sio kutoka kwenda kucheza nje kupata changamoto mpya, unamwambia nini Mzize kama kweli maamuzi yake ameamua ya kuendelea kubaki Yanga na si kufanya kukubali deals ambazo zimeingia mezani?
Well, kwanza sio tetesi, Clement Walid Mzize ama Clement Francis Mzize ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Young Africans. Ameongezewa maslahi yake, lakini pia sio kuongezewa maslahi tu. Kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha Clement Francis Mzize akichagua ndinga yake mpya, yeye ikiwa ni kama chombeza ya Young Africans kuhakikisha anaendelea kumbakisha ndani ya klabu ya Young Africans.
Kumbaki
Kwa kuna tetesi kwamba hapo awali alikuwa analipwa milioni 2, ikaja kushuti ikaenda milioni 15.
kweli
Sasa hivi imeshuti zaidi ya ile milioni 15. Kwa hiyo unaweza ukaona yeye hata statement yake aliyoiongea, kwa nilipotoka na hapa hichi ni kikubwa. Mzize akati yupo Iringa, sidhani kama alikuwa anawaza kuna siku atachukua 20 million plus per season. Yaani milioni 20, kwamba hii ni milioni 20 mshahara wako, achana na zile bonus, achana na zile marupurupu ambayo yapo, kwamba milioni 20 wewe inaenda nayo nyumbani kama mshahara wako.
kwa hiyo ni kama mshahara
Sidhani kama alikuwa anawaza hivyo, na ndo maana kwenye engo ambayo amezungumza amesema kwa nilipotoka hii milioni 20 ni kubwa, ambayo mimi nimeiweka kwamba ni milioni 20 nimeikadiria hapo, kwa sababu huwezi ukataja exact amount ya mtu ambaye anaipokea, lakini kwa alipotoka naamini ni sawa zaidi. Lakini hii haimaanishi kwamba kama atafanya vizuri vitafanya vilabu vingine visije kumfuata next season, sababu kama kuna klabu ilikuwa tayari kulipa zaidi ya bilioni 2 kwa klabu ya Young Africans msimu huu, what if atashoot msimu ujao ataenda kuwa bora zaidi, kwa sababu tournament ya CHAN peke yake imetumika kuongeza value ya Mzize.
sana.
Sasa hivi kila Mtanzania, kila mtu hata wamfuatilia CHAN, ukimwambia starman wa klabu ya wengi walikuwa wanambeza, lakini sasa hivi ukiuliza kwa nchi zote ambazo zimefuatilia CHAN, starman wa Tanzania ni nani?
Wengi walikuwa wanambeza pengine.
Watakwambia Clement Walid Mzize. Kwa hiyo nafikiri thamani yake inazidi kupanda kadri siku ambavyo zinaenda, na kama ata copy and paste na kuongeza zaidi kile ambacho alikuwa anakifanya timu ya taifa, basi kuna good chance kwamba next season atashoot zaidi na value yake itaendelea kuwa kubwa zaidi.
Ila ushindani unaenda kuwa mkubwa msimu ujao. Kumekuwa kugumu pale kweli kwenye nafasi ya Clement Mzize. Kwako wewe pengine unaenda kumuona Mzize bora zaidi yule ambaye amefanya vizuri zaidi msimu huu na kulingana na wale ambao wameongezwa kikosini.
Wanasema ama mimi ni muumini kwamba ili uwe bora inabidi ushindane na mtu bora kwenye uwanja wako wa mazoezi. Klabu ya Young Africans imemsajili Celestine Ecua, top top player kutoka ASEC Mimosas ama Boma kama ambavyo wanasema klabu yake mama. Wamemsajili Andy Boyeli ambaye tunaona tu kwenye mechi yake ya kwanza dhidi ya Rayon Sports magoli mawili, lakini kuna clip inasambaa kwenye mitandao alivyomchip Djigui Diarra.
Namna alivyofanya
Kama Djigui Diarra kaenda chini, yeye kaenda naye juu.
ya mazoezi hiyo.
Unaweza ukaona. Kwa hiyo naona inamaanisha Young Africans wameongeza quality. Lakini kwenye hiyo quality bado wana quality ambayo ilikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa ni kushindania namba. Atakaye kuwa bora zaidi ndiye atakayeanza. Na ili kuwa bora kuliko mwenzako, ina maana unatakiwa ufanye bora kuliko anachokifanya yeye. Na ili umpite ni kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo Yanga hawataki ile comfort zone kwamba kuna mchezaji anaamini hii mimi ni namba yangu. Wanataka competition throughout the team, kwamba kila eneo la team, kila eneo, kila position kwenye pitch iwe inagombaniwa na watu wawili mpaka watatu pengine. Kwa hiyo ili uweze kucheza, kama anataka kucheza itabidi awe bora kuliko Celestine Ecua, ama Celestine Ecua awe bora kuliko Mzize, au Andy Boyeli awe bora kuliko Clement Mzize. Kwa hiyo nafikiri atakayekuwa bora kati ya hawa ndiye atakayeanza kwenye kikosi cha kocha Romain Folz ambaye acheki na wote kama ulivyoweza kumwangalia, na anasema yeye sio mtu ambaye anagawa nafasi kama sadaka. Anataka nafasi ili uipate kwenye timu uweze kuitumikia, na inasemekana kwa tetesi ambazo nimezipata kwamba kila mtu kaanza na clean slate.
Yaani kila mchezaji anaenda kuanza moja. Yeye hataki kujua Pacome alifanya nini msimu uliopita, anataka kujua uwanja wa mazoezi unafanya nini.
Ila maneno ya kila mwalimu. Sawa, tukutane tena.
Tukutane ligi ikianza.